Bwana libarikiwe. Utukufu ukaondoka, mwanadamu akatolewa Edeni. Edeni maana yake ni mahali pa uwepo wa Mungu. Mwanadamu akafukuzwa mbali na uwepo wa Mungu, dhambi ikamfarakanisha mwanadamu na Mungu, kwa sababu Mungu hana ushirika na kitu kichafu. Mungu wetu ni mtakatifu. Kwa mwanadamu baada ya kumfuata mchafu ambaye ni mwovu Ibilisi, akakosa sifa na vigezo vya kumkaribia Mungu, ndio maana Mungu akamfukuza Edeni kama vile si kitu tena kinachofaa. Lakini ashukuriwe Mungu, tumeona kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 16 kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu wetu ni pendo Bwana, akaamua kutupenda hata katika udhaifu wetu, akaamua kujitoa mwenyewe, akaugawa uhai wake ili uwe sadaka kwa ajili ya kusafisha dhambi na makosa na hatia zetu. Haleluya!